Tutoe fedha zetu na hata maeneo yetu. Tunapoambiwa kuna ujenzi wa sekondari, wamesema hapa tunahitaji hostel, tunahitaji kituo cha afya, hakiwezi kushuka tu, ni lazima sisi tuanzishe, tujenge boma, serikali inamalizia na kuleta wataalamu. Shule lazima tujenge madarasa, tutengeneze madawati. Bila hivyo tutakaa kusikia fedha zinapita kwa wengine, sisi tunaendelea kubaki nyuma. Na hata sasa zipo zinakuja, wale wenye maboma watakamilishiwa, sisi ambao hatuna chochote tutasikia tu zimepita. Kwa hiyo tuombe sana wananchi hapa, tushirikiane na diwani, tushirikiane na wataalamu wetu, tushirikiane na wenye viti wa vijiji na vitongoji kuhakikisha kwamba tunachangia maendeleo. Na miradi ile mingine ambayo sisi hatushirikishwi kuchangia, kwa mfano umeme, maji, yanapopita serikali imesema hakuna fidia. Eneo lako linahitajika kujenga nguzo, ni lazima uwe na hiari ya kulitoa. Ukisema mimi hapa sitoe eneo langu mpaka fidia, basi hiyo itapita. Kama ni bomba linachimbwa, inatakiwa litumike, hakuna fidia, kwa sababu miradi hii inagharamiwa kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Rais anafanya kila jambo kuhakikisha anafikisha huku. Sasa wewe kipande chako cha ardhi uking'ang'ana nacho, usubiri fedha, hakuna fedha kukulipa, ili hali mradi unaletwa kukufaidisha wewe. Kwa hiyo naomba tuweni watu pamoja, tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunasimamia maendeleo yetu. Mwisho niwaletee salamu za chama chetu. Mwenyekiti wa CCM Isaac Zablon anawasalimia, lakini pia ziara hii imebarikiwa na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na mimi yupo mwenzangu ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa. Niombe tu mzee Shigi naye asimame awapungie mikono wananchi hawa Ng'haya. Kwa hiyo muwe na amani, yale yote mtakayoyasema yanachukuliwa. Mmeona halmashauri iko hapa, serikali ipo, chama tupo, hakuna ambacho kitatishindikana. Gerald oye! Asanteni.
Tumpigie makofi mengi katibu wa chama. Safi kabisa. Ng'haya wewe. Nitumie nafasi hii sasa nimwalike Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Ng'haya, ndugu yetu Gerald, ili apate kuzungumza na sisi na baadaye aweze kumkaribisha Mheshimiwa mbunge. Muko tayari? Mule hompeho. Mheshimiwa diwani, karibu.
Ni za kweli, lakini kijiji cha Ng'haya kimepanuka sana, kina zaidi ya kaya 1200. Kwa hiyo kwa maji ya bomba hayatoshelezi. Naomba tukasimamia mpango. Najua watu wa idara ya maji wameshafika hapa. Kisima kimoja tukibadilishe, tutumie sola au umeme kusambaza maji. Kijiji kimeisha kuwa hii ni center, sio kijiji tena. Mheshimiwa Mbunge, kero zimezungumzwa na wananchi watazungumza. Kwa sababu muda umeenda sana, nikukaribishe uongee na Mwanang'haya. Karibu sana.
Elize Kwemba Mlemola Ng'haya oye! Nilipotokizuneja kikena koyoja na shoka kiza twikesha wanitoma vishauri bobole bolaka nebone. Mimi na Gerald ni chombo chenu, chombo cha kututuma, chombo cha kubeba. Kama kuna jambo ambalo linaweza kuishia wilayani, Gerald atalipeleka wilayani. Kama kuna jambo ambalo mimi napaswa nilipeleke bungeni, nitalipeleka bungeni. Kwa hiyo nimekuja kuwasalimia kama ulivyo utaratibu wangu, lakini na mulombe banang'haya wakolaga mnabuvunjele, acha wapitishe liharibike, tutafute fedha za kutengeneza. Nataka niwaambie leo tutaziba hapa.
Koshona hana Ng'haya. Olonalekale chatwa Ng'haya. Lyachokwengera nkunguluko cha shishani. Naho nakobeja. Olonalekale chato lyachokwengera Ng'haya koje Magu. Kwa hiyo mtizotegemea kekele barabara ile teko bela ilale. Hapana. Lazima niwe mwazi na nyinyi mnatembea mabarabara yote kila mwaka ya vumbi yanatengenezwa. Ule sawa sawa yule atutole lami. Kama umenifuatia vizuri bungeni, oloninga mkanifuatia kachizo mwibunge. Kila bunge la bajeti inaposema barabara, kila siku naongea kuhusu barabara hili liwekwe lami. Kila siku. Na leo pogomele serikali keke etolele barabara, lakini hela jitenigela. Lakini niwaahidi tu kwamba sitachoka. Lazima niombe kila siku lami. Kwa sababu Biblia inasema aombaye pewa. Na leko takolo nyango. Na leko takolo nyango kwa serikali nikolelwe. Kwa hiyo ipo siku Mungu atatusaidia. Nataka niwaambie ukweli na ukweli utabaki ukweli, kwa sababu mimi ni mbunge wenu. Na hakuna sababu ya kuingiziwa maneno kwamba watu wa Ng'haya mmetengwa. Sio, mimi sio mbunge pekee. Barabara hili linamhusu mwenyekiti wa kijiji. Barabara hili linamhusu diwani. Barabara hili linamhusu rais. Kwa hiyo ikishindwa kutengenezwa sio mimi. Kazi yangu ni kuomba fedha. Kwa hiyo serikali haijawasahau kamwe. Olomweloke kone na mebile. Mwanake serikali tengima mebile. Umekaji alikuwa mbahela. Ninaomba muwe mtulie. Tokore bejaba na haya na kila watu. Ndugu zangu, ninaomba tusilishwe na watu. Naomba tusichonganishwe na watu. Naomba nieleze vizuri tu. Onaona lenkola nesange sipitali ya Magu zengile. Ekituo cha Kahangala kumona abyalirwa. Ekituo cha Lugeye na kazenganene na diwani no mashauri shahidi no jela shahidi hazenganene na diwani. Niliorganize wananchi, wananchi wakachangia, tukafanya harambee na serikali ikatuunga mkono. Eshanyanguge bingabamwe ba mashahidi leo na mara kama tawale kweruge. Na leo mbale to hitajia katochi. Eshanyanguge nashisanga. Aona lebu ntole eshanyanguge chiliho. Ekituo cha Kisesa, shafya cha Kisesa. Shatengwa kwa ndeja mwaka 2001 aho mabinao bitiwani. Gerard ni shahidi kwa sababu tuingia wote. Cha Kabila nimekikuta. Na nilipokuwa mwenyekiti wa halmashauri tulijenga jengo la upasuaji Kabila. Kahangala hawana wakati huo, Lugeye hawana, Nyanguge hawana, Kisesa hawana. Nimekuwa mbunge, tukatafuta fedha, tukasema tuanze na vituo vilivyo mbali na makao makuu ya wilaya. Tukajenga Kisesa jengo la upasuaji na jengo la mochwari. Tumekaa, serikali ikaanza kutoa fedha za ukarabati wa vituo vya afya. Ikatuletea fedha za ukarabati vituo vya afya viwili, wala hata Magu hazikufika. Ingefika Magu wangevutana. Serikali yenyewe ikatuma fedha kulingana na umuhimu wa vituo hivyo vya ukarabati viwili. Hatujapata fedha za kujenga kituo cha afya. Olioyombelieneli mwanakili ibonera tuba tukubana ekeri isega lele namba tuisega gibananga ya alelo nenale hapo kweli, na ukweli utabaki kwa ukweli, na msema kweli mpenzi wa Mungu. Niombe Changieni, anzisheni kituo cha afya, mwanze kuchanga. Serikali haiwezi kuleta hela kabla nyinyi hamjaanza wananchi. Sasa hivi anzeni kujenga kituo cha afya nyinyi, na sehemu zingine wameanza. Msilishwe maneno katukoyobejahoria bebunge miaka 3 ababe tabinge nabo batu mama oneneshita nakuchimala miaka 3 tonoro 5 konhana bape yaya tuwele kibo kweli bababa na bamayo babyaji bane nangana batolia kumala miaka 5 tobape nalita ituwe pole pole. Haya, naomba tusaidiane, tuhamasishe wananchi, tuambie wananchi kile ambacho wananchi wanaweza kukifanya wakifanye. Niobengwa niwe mwete, sio wa kiongozi wa mwela halafu bengwa wacha mwalala leki. Hapa kwenye zahanati yenu tumeleta milioni 10, mpaka leo hazijafanya kazi. Tumeleta milioni 10 zipo. Tumeleta milioni 8 kwenye sekondari tukatengeneza choo. Tumechimba kisima. Tumeleta milioni 600 za kutengeneza barabara la Ng'haya kwenda Salama. Osha na tarifu. Na chori hela. Emwabolenga batenawa ikobodi barabara, batenawa ikobona gereza. Omwakoyolere ikiwa na tarifu isekale namba. Kwa wako kwenye maandalizi ya kutangaza tenda tena, naomba tuvute subira. Mimi moyo wangu ungefurahi kuona daraja linakamilika, kwa sababu inapoteza hela nyingi sana hapa. Kila mwaka tunarekebisha mbao, kila mwaka mbao. Wakati mwingine mnakuwa kwenda Magu, mnalazimika kuzunguka Kadashi. Ni jambo gumu sana. Tupeni nafasi, tunalifanyia kazi. Gerald na mwekoko tule siku anapiga simu, kwa hiyo wala hajasahau, tunashughulika naye kwa kabidhi jezi na mpira kwa ajili ya timu ya vijana Mwabulenga.
Tuntume nani Tanzania Itumagi Magufuli na toshije. Tuntume nani aje kwibu Itumagi Kiswaga na toshije. Tukigasha twisugeleja.